Kuna hii video ambayo imeleta taharuki na sintofahamu kubwa sana. Mke wa waziri mkuu wa Malaysia alipewa mkono na moja ya viongozi wenye nguvu zaidi duniani ambaye ni rais wa China Xi Jinping, lakini hakupokea. Alafu akampa mkono mke wake. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu, imekuwaje, labda akamdharau au nini. Kwanza hakumdharau, naona pale kainama kwa kumuonesha heshima, lakini hapa ndo utaelewa watu ambao wana msimamo. Kuna mipaka ya Mungu na kuna mipaka ya kibinadamu. Huyu ni Muislamu, hata mavazi yake anakuambia kwamba ni Muislamu. Sasa katika Uislamu unajua kuna watu ambao hawaruhusiwi kukuoa na kuna watu ambao wanaruhusiwa kukuoa. Watu ambao hawaruhusiwi kukuoa ukishikana naye haina shida, kama kaka yako, kama baba yako, mjomba wako na vitu kama hivyo. Lakini watu ambao wanaruhusiwa kukuoa hawaruhusiwi kukugusa bila kuhalalisha kwa ndoa. Kwenye hadithi ambayo imepokelewa na Tabrani, la an yut'ana fi rasi ahadikum bilmikhyati min alhadidi khairun lahu min an yamassa imra'ata la tahillu lahu, ni bora mtu mmoja kati yenu achomwe kichwani kwa sindano ya chuma kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali kwake, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ibn Hajar al-Haythami anasema kumgusa mwanamke asiyekuwa halali ni miongoni mwa madhambi makubwa, kabair. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, yani nataka nielezee, watu wameshangaa na wameulizia kwa nini amefanya vile, na utaona kwamba hajampa mkono Xi Jinping, ila kaenda kumpa mkono mke wake ambaye hajakatazwa kupeana naye mikono. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wasije ambao hawakuelewa kwenye mila ya Kiislamu huruhusiwi kumgusa mwanamke ambaye wallahu a'lam. Ila pia ni failure kubwa sana kwa wazee wa protocol. Ni either hawakufanya kazi yao kujua protocol ya watu ambao wanakutana nao na kumtaarifu Xi Jinping, au walifanya kazi yao wakamtaarifu Xi Jinping ila yeye akagafilika. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, ila kuna failure kwenye upande wa kiprotocol. Sasa natumai nchi zetu zitajifunza hivi na tuifanyie kazi ili isije ikatokea swala kama hili. Kama Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alivyojichukulia Max kwa kuheshimu adhana alivyokuja Tanzania na akawa anatoa hotuba, adhana ikaadhiniwa akanyamaza. Alichukua max kubwa sana na alijipatia heshima kubwa sana katika jamii ya Kiislamu kwa kuheshimu protocol za Kiislamu. Hizi ni Fuse Short by DJ Sma 255. Kama hujanifollow unaweza ukaingia kwenye YouTube page ya DJ Sma 255 na vile vile ukanifollow kwenye Instagram